Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Aprili 27 mwaka huu, wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya WAMAMBE walizungumza na wanahabari wakijibu tuhuma mbalimbali zilizoelekezwa kwao na meya wa jiji la Mbeya, baadhi ya madiwani wa jiji la Mbeya na machifu ambao kwa nyakati tofauti inaelezwa kuwa viongozi hao waliwashambulia WAMAMBE kupitia vyombo vya habari kwa madai kuwa wao sio wazalendo. Chanzo cha majibizano hayo ni nini hasa? Ni hivi, baada ya WAMAMBE kuzungumza na wanahabari juu ya wasiwasi wao kuhusu utekelezaji duni wa miradi ya maendeleo kutokana na serikali kukwepa kuwashirikisha wadau muhimu kabla ya kutekeleza miradi hiyo, ndipo meya wa jiji la Mbeya, baadhi ya madiwani wa jiji la Mbeya na machifu kwa nyakati tofauti wakaeleza namna ambavyo WAMAMBE wanakwamisha maendeleo ya mkoa wa Mbeya. Wakati wa mkutano wa WAMAMBE na wanahabari, mjumbe mmojawapo alieleza kuwa kazi iliyobaki kwa machifu ni kutambika tu.
Kwa hiyo wanapotoa yale mawazo yao kwa jamii, mimi naona ni ya msingi na ni ya maana sana. Lakini siku ile chifu alichokuwa anaongea mpaka nikafikia hatua kwamba ndio maana Nyerere alisema machifu wamebaki na kazi moja tu ya kutambika, hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo, kwa sababu ukizungumza yeye mwenyewe alikuwa anazungumza na vyombo vya habari, lakini kikubwa alichotuambia si kwamba kwa nini tulienda kuzungumza na waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni maadui. Waandishi wa habari hajui kama ni muhimili wanne baada ya mahakama, serikali na bunge. Na haya tunayosema kwamba taarifa mmepelekaje, lazima tupeleke kwa waandishi wa habari, alafu na wenyewe wanasaidia kupeleka. Kwa hiyo hili kitu kilinihusu kwa sababu chifu hakustahili kuzungumza vitu kama vile kwamba sisi tunaweza kuleta matatizo mengi. Ndio maana nilitaka mwenyekiti kwamba lazima hili jambo tuje tulikanushe, kwa sababu sisi hatuleti matatizo kwenye mkoa wa Mbeya, tunaleta maendeleo, ila wao ndio wanaleta matatizo. Sasa hatuache sisi tunazungumzia mambo ya uchumi, mambo ya mipango, yeye aendelee kulinda usalama. Wala sisi hatuko kwenye kwamba tunazungumzia mambo ya vyama, hapana, wala mambo ya dini, wala mambo ya ukabila, wala mambo ya kutambika. Yeye aendelee na mambo yake ya kutambika, lakini sio swala la kusema watavunja maendeleo, watafanya nini na nini. Hapana, sisi hatufanyi kazi kwa kujipendekeza, tunafanya kazi kwa uhalisia na kuona ni kitu gani ambacho kinastahili kuwepo katika mkoa wetu wa Mbeya.
Kauli hiyo imemwibua katibu wa machifu wa Kingdom ya Lyoto Michael Ilanga, ambapo amesema kazi ya machifu sio kutambika tu, bali pia ni walinzi wa amani, huku akieleza kuwa wao hawatumiki kisiasa kwa kupokea pesa na kuzungumza kwa niaba ya wanasiasa, kwa kuwa wao pia wamesoma na wana kazi zao.
Hivi karibuni nimesikia kwenye redio ya Big Star wazee wa maendeleo wa mkoa wa Mbeya wakidai kwamba kazi ya machifu ni kutambika. Mimi niwaombe tu kwamba kazi ya chifu sio kutambika tu. Chifu ni mlinzi wa amani kutokana na eneo lake lile alipo. Yawezekana kata, tarafa, wilaya, mkoa. Ndio kazi ya machifu. Lakini kutokana na maelezo yaliyotokea juzi kwenye redio ya Big Star, niwaombe tu wazee wale wa wadau wa maendeleo wale kwamba wasichukulie kwamba kazi ya machifu ni kupokea bahasha labda kwa viongozi. La hasha. Mimi niseme tu wazee wangu, kitu cha kusema bahasha, wanapokea bahasha, hebu mkitoe kabisa. Lakini machifu vile vile wana kazi zao. Wako machifu waliosoma. Mimi hapa napoongea mimi ni mwalimu, tena ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ilomba, ni chifu na ni katibu kama nilivyojieleza, na wengine nawafahamu wazee wangu ambao mpo katika kundi hilo. Mimi niombe tu kwamba kazi ya machifu ni kulinda watu wote bila kujali kabila, mradi pale anapoishi. Kama wewe, mimi ningekuwa pengine naishi labda wilaya ya Chunya, chifu wa Chunya ni kazi yake kunilinda mimi. Hachagui kwamba huyu ni Mbungu, pengine huyu ni Mguruka. Hapana, watu wote ambao wako ndani ya himaya yake ni sawa. Ni sawa kwamba ni watoto wake. Wengine ni sawa kwamba chifu anawezekana kawa mdogo, lakini wale wote wanaowaongoza anawaona kama ni watoto wake. Kazi ya chifu, mtu akiwa na shida inabidi amsaidie chakula. Kama hapana pa kulala inabidi alale kwa chifu kwa amani. Kama palikuwa mtu anampiga, akienda chifu akisema mwacheni, watu waache. Hii ya kusema kazi ya chifu ni kuomba bahasha kwa viongozi, hiyo mnaomba muifute kabisa wazee wangu.
Mimi ninachokiomba nyinyi wazee wangu, hebu tusaidiane kujenga mkoa wetu wa Mbeya, tusaidiane kujenga wilaya yetu. Nafikiri kwa maelezo hayo wengi mtanielewa. Kwa maelezo hayo mimi ningeomba tu, ikiwezekana, hebu tukae pamoja ili tuweze kusaishiana hii dosari iliyotokea hapo, kama ilitokea kwa bahati mbaya nini na nini, hebu tukae pamoja tuweze kuelimishana kwamba jamani, wazee wetu pengine mlikosea hapa au na nyinyi mlikosea hapa, ili pasiwe na marumbano kwenye redio. Maana sisi sote tunajenga Mbeya yetu, sisi sote tunajenga jiji letu. Maana nimeona watu wengine wanasema hii njia ya njia nne hii sijui kuna makosa yamefanyika. Sasa kama makosa yamefanyika, hatuwezi kuenda kwenye vyombo vya habari, inabidi tukae chini tuelimishane. Tukishaelimishana Mbeya yetu itakuwa salama. Lakini tunapoenda kwenye vyombo vya habari bado tunaichafua Mbeya yetu. Mimi niwaombe sana tena sana, haya mambo haya tunaweza tukakaa hata mkuu wa wilaya akatuita, kati ya nyinyi wadau wa maendeleo na wazee wa jiji na machifu, tukakaa pamoja tukaijenga Mbeya yetu. Lakini sasa picha inayokuja, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, inakuwa sio nzuri ndani ya mkoa. Hata mikoa ya nje itatucheka, ambayo mikoa ya nje ambayo iko nje ya Mbeya watasema wazee wa Mbeya wakoje hawa, wanawaletea mambo mazuri, tena nyinyi mnaanza kulumbana. Hebu tukae chini, tuache malumbano, tuijenge Mbeya yetu iwe safi. Hivi saizi Mbeya ukipita barabara ni chafu. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari umepita, umeona barabara hizi, barabara inabidi ziwe safi, lakini tukilumbana haziwezi kawa safi. Tuachie viongozi wetu ambao wamepewa majukumu wafanye kazi pale. Viongozi wakata kama watatuita kwamba jamani, njoni wote wadau wa maendeleo, tunaenda tunasikiliza kuna nini. Kama patakuwa na ushauri tutashauri. Mimi niwaombe wazee wangu ambao wadau wa maendeleo, mnajiita WAMAMBE, WAMAMBE sio WAMAMBE, hebu kaini pamoja na machifu muweze kuelewana kuliko kulumbana kwenye redio.
WAMAMBE wale.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.